Pengine ni kwamba mshauri katika afisi ya rais kuhusu masuala ya wanawake Harriette Chiggai sasa anasema lazima haki itendeke kwa msichana wa umri wa miaka 17 aliyeuliwa huko Wajir alikokuwa ameozwa kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 55. Kisa hicho kimezua hisia kali, viongozi na hata wanaharakati wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kuwalinda watoto wasichana dhidi ya dhuluma zinazotokana na tamaduni potovu. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ani ma aha kitaaba ku dhartad.
24 hours I'm being beaten. This is not a man. I was betrayed to marry this herder. Why is my face swollen?
Ndio malalamishi ya mwisho ya Aden Abdi, msichana aliyeuawa kinyama huko Wajir baada ya kutolewa kutoka kambi ya wahamiaji ya Dadaab na kuhamishwa hadi kijiji kimoja eneo la Habaswein alikopata madhila hadi akafa.
Around 2 a.m., I received a call saying my daughter was butchered. Then they placed her on a mattress with a bag and burnt her. The Somali knife was collected from the scene. The man who killed and was married to the girl is called Mohammed Kasim Tifo.
Kufuatia tukio hilo, mshauri wa masuala ya wanawake katika ofisi ya Rais Harriette Chiggai anasema kupitia ujumbe kwa umma, nikinukuu, msichana yeyote hafai kupitia yaliyomfika Gala. Hakuna mama pia anayefaa kusikiza machungu ya mateso ya mwanawe bila chochote cha kufanya kumnusuru. Haki lazima itendeke kwa haraka na wahusika wote wachukuliwe hatua kali za kisheria, mwisho wa nukuu. Katika hafla moja iliyofanyika kule Uasin Gishu, viongozi wanawake wameshinikiza mchakato wa kutetea haki za wanawake na pia wajane.
Tunahimiza kaunti zote ziweke gender bill. Katika ile gender bill itaangalia mambo yote na maswali yote ambayo mmesema, si ndio?
Honorable Chiggai, tafadhali kimbiza. I think the security advisor wa president, Monica Juma alikuwa anafuatilia. Tafadhali mtusaidie kwa hiyo.
Hayo yakijiri, ni watu watatu wamekamatwa kufikia sasa, huku juhudi za kuwatia mbaroni wote waliohusika zikiendelea.
We have said as security, we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya.
Chiggai pia amependekeza nafasi salama kwa wasichana ili kuwalinda dhidi ya dhuluma na madhila yanayosababishwa na jamii, huku akipinga vikali ndoa za mapema kwa watoto wa kike. Kevin Mutai, NTV.
Hata nasi tunaomba hatua kali.